Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka sana, tunakuinua, tunakusifu, tunakutukuza, tunalibariki jina lako tukisema unastahili. Wewe uliyeketi mahali pa juu palipoinuka sana, wewe uliyeumba mbingu na nchi, wewe unastahili kuinuliwa, wewe unastahili kusifiwa, wewe unastahili kuheshimiwa, Mfalme. Wewe uliyeacha enzi na mamlaka kwa ajili ya kuja kuukomboa ulimwengu, wewe uliyenyenyekea chini ya msalaba ukafa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakusifu, tunakutukuza, tunalibariki jina lako tukisema unastahili. Peke yako unaweza, peke yako unatosha, peke yako kimbilio letu la nguvu. Baba, tunakuinua tukisema asante kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa siku njema hii ya leo ambayo Bwana Yesu umeifanya. Tazama wanao tuko mbele zako sasa, tunanyenyekea chini ya mkono wako uliokuwa hodari. Tunakualika Roho Mtakatifu utawale mahali hapa, tuongoze Bwana katika vipindi ambavyo viko mbele yetu. Tunakutaka Yesu na nguvu zako upate kutawala mahali hapa, anza nasi na umalize nasi Bwana. Tazama kuna kipindi kiko mbele yetu, kipindi cha neno. Roho Mtakatifu kaseme nasi, Roho Mtakatifu kazungumze na kila mmoja mmoja, yale uliyokusudia kusema nasi asubuhi ya leo. Tuko tayari Roho Mtakatifu tutumie Bwana, tuko tayari Roho Mtakatifu useme nasi, hata mtumishi wako atakayesimama mahali hapa ukamtumie kama chombo, ili Bwana tuweze kupokea kile ambacho umekusudia tukipokea asubuhi ya leo. Yote tunaachilia mikononi mwako, nasi tunajiachilia mikononi mwako, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Naomba tukae wakati wa neno sasa. Tunaenda kwenye neno. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba viongozi wangu wa section, naomba tukae viti vya mbele. Kama unajua wewe ni kiongozi wa section, naomba ukae kiti cha mbele. Kiongozi wa section na watapata viongozi wa matawi. Karibu viongozi wa section, naomba tukae hapa kwa mbele. Viongozi wa section. Sina viongozi wa section leo. Viongozi wa section naomba sogea mbele. Viongozi wa section, unajijua ni kiongozi wa section, naomba usogee mbele. Viongozi wa matawi naomba tukae upande huu. Viongozi wa section upande huu, viongozi wa matawi naomba tukae upande huu. Kama naomba samahani viongozi wale wajumbe ambao umekaa mbele, naomba kama wewe sio kiongozi kaa nyuma kidogo. Unaweza ukaacha viti viwili alafu kitu. Viongozi wa matawi, viongozi wa section tukae mbele upande huu. Mungu awabariki. Wakati tunaendelea kukaa, na naomba kiti, siache kiti mbele wazi. Amina, watumishi wa Mungu. Amina. Wakati unaomba nimkaribishe atakayetuhudumia neno. Karibu mkurugenzi wangu wa section ya Forest, mwenyeji wetu wa mahali hapa, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amina. Mungu abariki kwa ushindi. Mpe tano mwenzio, mwambie hongera kwa ushindi. Mgeukie tena wa kushoto na kulia, mwambie umependeza sana. Sijaona mkigeukiana jamani. Wengine kuambiwa haya mambo ni adimu. Huwa tunaambiwaga tu sisi ambao Chendo hapo atanielewa. Yesu asifiwe. Sasa hapa nikiangalia wengi vidole bado havina madini, havijang'aa. Kwa hiyo kuambiwa hiyo neno umependeza, ni nadra sana. Kwa hiyo mgeukie tena kushoto na kulia, mwambie umependeza sana kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Karibuni sana Forest. Karibuni sana. Tuna baraka zote za askofu wetu. Yupo mahali hapa, kuna shughuli anaendelea nazo, lakini baraka zote tunazo za kutoka kwa askofu. Haleluya. Karibuni sana sana Forest. Nawakaribisha katika section ya Forest. Hii ndio section ya Forest, lakini pia nawakaribisha kwenye kanisa la TAG Forest.
ambapo ndipo askofu wetu wa jimbo anapotokea. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua tumefunga, lakini nitie moyo, sawa? Bado mapema sana. Bado mapema sana. Tunayo safari nzuri tu ya kuelekea kwenye kuomba, bado tuna mapema sana. Kwa hiyo usichoke sana. Kuna wengine walikuwa na mikesha jana najua, lakini Mungu amewasaidia wamefika hapa. Na hapa pia kwa kuna mkesha jana, umeona wengine wamefika. Mungu awabariki sana ambao wamefika. Na Mungu akubariki wewe ambaye pia umetoka ulipotoka. Karibu sana TAG Forest. Nisimama mbele yako, mimi naitwa Geoffrey Chachaitu. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimeoa mke anaitwa Victoria, nawasalimia sana. Tuna watoto pia watatu. Haleluya. Na kazi inaendelea. Hatujamaliza bado. Tutamleta mzungu. Amen. Sasa tunaenda kikao kimaombi maombi. Ya, tutaanza kuangalia habari ya maombi ni nini, tutaangalia na faida za maombi. Na tunajua unajua, lakini nataka nikujuze zaidi. Haleluya. Yote haya tunajua, lakini tunajuzana zaidi kama kutiana moto ili kwamba mambo yaweze kwenda sawa sawa. Sawa, na nilielekeza mwanzo, waliochelewa nielekeze tena kwa mazingira ya hapa. Kuna jengo hilo zuri hilo unaloliona limelembwa kuliko majengo yote hapa. Wewe ni shahidi, si ndio? Si mnaliona au hamlioni? Hilo jengo hilo lembwa kuliko majengo yote, na pia kuna alama za jinsia yako. Kuna alama ya jinsia ya kike upande huu, jinsia ya kiume kule. Sasa tusikuone unakuja hivi kwa sababu unaenda kuwafanyia watu maombi huko, hapana. Afu ni jinsia tofauti. Umevaa suruali afu unaenda huko. Tumeelewana eh? Maana kusema kwenye kubadilisha tai, simuone mwenye tai hapa. Ni huko sehemu ya kujihifadhi. Kama mmenielewa mnipungie mikono. Kama mjanielewa sasa niondoe tafsiri. Kuna wengine hawajanielewa. Utamfuata aliyeelewa akuelekeze. Amen. Mungu abariki kamati ya jimbo kwa kuninyoshea kidole leo nisimame kusema na ndugu zangu wa jimbo la Mashariki Kusini. Mungu abariki sana mkurugenzi na kamati yako. Mungu abariki sana. Kwa kusema hivyo, tuenda tukaangalia maneno ya Mungu katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Nadhani tunaofahamu wengi sana. Tuenda kuongelea kwa habari ya maombi. Maombi ni nini? Tutaangalia maana zaidi ya moja ya maombi. Jambo la kwanza tutaangalia maombi ni njia ya mawasiliano kati ya Mungu na mtu kwa lengo la kutafuta msaada. Ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu kwa lengo la kutafuta msaada. Zaburi 121 mstari wa kwanza. Naomba mic nyingine ipate msomaji aweze kunisomea. Naomba mic nyingine apewe msomaji aweze kunisomea. Zaburi 121 mstari wa kwanza. Alipata, naomba apewe mic anisomee.
Zaburi sura ya 121 mstari wa kwanza unasema, nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Endelea.
Mstari wa pili unasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Mungu tunakushukuru. Asante kwa kibali ambacho umetupatia asubuhi ya leo. Watoto wako tunajiweka mbele zako, tunaomba ukatusaidie, ukatuwezeshe tusikie kile ambacho unakusudia. Bwana, tuondolee mazoea. Roho Mtakatifu, tunajiachilia kwako, useme na kila mmoja mmoja wetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Amen. Tumeona maombi kwa maana ya kwanza ni mawasiliano kati Ya Mungu na mtu kwa lengo la kutafuta msaada. Hiyo ndio maana ya kwanza, na tumeona hapo katika kitabu cha Zaburi 121 mwandishi anasema, nitainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika nani? U katika Bwana. Kwa hiyo maombi ni njia ya mawasiliano, lakini yenye lengo la kuomba msaada, mwanadamu kutafuta msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hayo ndiyo maombi ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo, na tutaenda kuangalia pia maana nyingine ya maombi. Tutaangalia pia kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Somea haraka haraka Yeremia 33 mstari wa 3.
Yeremia sura ya 33 mstari wa 3 unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa, nami mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen.
Amen. Tumeangalia maana ya kwanza ya maombi kwamba ni ile njia ya mawasiliano kati ya Mungu na mtu kwa lengo la kutafuta msaada. Na Mungu pia ametoa wito kwamba tumuite naye atafanyaje? Atatuitikia. Kwa hiyo ili Mungu apate kutuitikia sisi katika mambo yetu tulionayo, tunapaswa kumuita yeye ili aweze kufanyaje? Kutusaidia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi tumeona jambo la kwanza ni hilo kwamba ni kuwa na mawasiliano kati ya mwanadamu, kati ya Mungu na wanadamu kwa lengo la kutafuta msaada, na tumeona Zaburi ile 121 mstari ule wa kwanza, tumeona hiyo maana ya kwanza ya maombi. Na tutaenda kuangalia maana ya pili ya maombi. Maana ya pili ya maombi. Tutaenda kuangalia maana ya pili ya maombi. Jambo la pili kuhusu maombi. Maombi ni nini? Maombi ni ushirika. Maombi ni ushirika kati ya mwanadamu na Mungu. Yesu asifiwe sana. Na tunajifunza mtu wa kwanza kutufundisha maombi ni Yesu Kristo. Tukikamata maana ya kwanza ya maombi kwamba ni mawasiliano kwa ajili ya kuomba msaada kati ya mwanadamu na Mungu, tukimwangalia kwa Yesu, maana hii ya kwanza kwa Yesu tutakuwa tunaipoteza, kwa sababu Yesu ataomba nini kwa Mungu? Kwa sababu Yesu vitu vyote anavyo, si ndio? Yesu asifiwe. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, si ndio? Vitu vyote ni mali ya kwake, pasipo yeye akikufanyika kitu chochote. Kwa hiyo Yesu tukimweka kwa maana ile ya kwanza kwamba ni kwa ajili ya kuomba msaada, Yesu alikuwa na shida gani? Yesu alikuwa anahitaji gani? Kama kula, Yesu alikuwa anakula, si ndio? Yesu alikuwa hali hali, alikuwa anakula. Kulikuwa kuna wamama ambao walikuwa wanaitegemeza huduma ya Yesu, walikuwa wanampelekea chakula, alikuwa anakula. Na sehemu ya kulala, kuna sehemu alisema hana sehemu ya kulala, lakini sio kwamba alikuwa hana sehemu ya kulala, alikuwa na sehemu ya kulala, yeye tu aliamua. Yesu asifiwe sana. Sio kwamba tushagundua kwamba Yesu siku moja labda imeandikwa alikuwa anaumwa sana, akawa amelazwa mahututi. Tushai kuona kwamba mnaniangalia sana hadi mnanitisha. Ndio saumu ishakuwa kali. Tushamwona Yesu amelazwa? Hatuje kumuona Yesu amelazwa. Sasa Yesu anaomba nini sasa? Kwamba wewe ukiwa unaumwa, Mungu nikumbuke, naomba uniponye ugonjwa huu. Mwingine akatunga na wimbo, uko wapi ye Mungu wangu? Uko wapi mbona sikuoni? Kwa sababu alipitia majanga makubwa kiasi kwamba kila kiageuka hamuoni Mungu. Si ndio? Sasa Yesu anaomba nini? Kama kuumwa, Yesu hajawahi kufanya nini? Kuumwa. Kama sijui Yesu alikuwa na changamoto, ndio maana hata kuna muda ambapo alikuwa hana pesa, aliwaambia wanafunzi wake waende wapi? Baharini, wakakamata samaki, watakuta kitu kule ndani. Kwa kila kitu Yesu alikuwa yuko full, yani yuko loaded, ya vitu vyote vipo kwake. Alikuwa hana haja ya kuomba kitu. Lakini huyu Yesu tunaona aliomba, si ndio? Yesu aliomba, si ndio? Jamani, mimi leo sihubiri, tunafundishana humu humu.
Kwa hiyo napenda ile nipe nikupe. Haleluya. Unijibu. Wengine nimetoka mkesha, nimekuwa mnalala. Ndio kuna staili nyingi za kulala, staili ya sungura, si unajua? Wangapi wanamjua sungura? Sungura anaweza kalala huko anakuangalia. Yaani kalala lakini macho yako wazi anakuangalia. Kwa hiyo ukinijibu angalau unanitia moyo kwamba tuko pamoja. Haleluya. Hebu mshike jirani yako mwambie mhubiri wa leo anapenda kushirikiana. Ya, Yesu asifiwe sana. Tupo kwenye swala la maombi kwamba ni ushirika. Sasa kwa nini Yesu aliomba? Yesu aliomba kwa sababu alikuwa anadumisha ushirika kati yake yeye na Mungu. Hakuwa anahitaji lolote. Alikuwa anahitaji ushirika na Mungu. Kwa hiyo katika maombi tusibaki katika maana moja kwamba sisi tunaenda kwa Mungu kwa ajili ya kupata nini? Msaada. Bali sisi tuwe tunaenda kwa Mungu kwa ajili ya nini? Ushirika. Yesu asifiwe sana. Kwenye ushirika ndipo ambapo mambo yetu mengi yatajibiwa. Tukiwa na utamaduni wa kumwendea Mungu kumuomba kama ushirika, kuna mambo mengine Mungu ataona kweli huyu sasa anahitaji kitu hiki, atampa. Nani alikwambia Adamu aliomba mke? Kwa Biblia tuna Adamu anaomba mke? Hajawahi kumwomba mke, akafunga 3 kavu, 7 kavu. Mungu naomba unipatie mke. Imechosha, nimekaa na manyani Bwana siyaelewi, nimekaa na haya masimba siyaelewi, na haya majoka joka siyaelewi. Mungu nipe mke. Mungu nipe mke, akang'ang'ana naye. Lakini hatukuona sehemu kwamba Adamu anamuomba Mungu ampe mke, si ndio? Tunaona kabisa Adamu alikuwa yupo katika Eden, bustani ya Eden, akifanya majukumu yake, na ilikuwa kila jioni Mungu anashuka, uwepo wake ulikuwa unasikika pale katika bustani ya Eden, wanaongea na Adamu habari ya siku ya leo. Adamu, Mungu yuko fresh kabisa. Unajua yule simba kucha yake moja alijikwaa, nimemtibutibu ajapo. Maana alikuwa ni wakili, kwa hiyo lazima apeleke ripoti kwa Mungu jioni. Yesu asifiwe sana. Kwanza ni Mungu alikuwa anakuja kufuatilia nini? Anakuja kumuuliza mambo aliyomwachia, mambo yanaendaje huko, yeye yako vizuri. Kuna yule twiga kidogo sikio lake sio alikwama kwenye nini, kwa anampa ripoti ya siku nzima ya leo. Ndio Mungu alikuwa anakuja ana ushirika, alikuwa na fellowship na Mungu Adamu katika ile bustani ya Edeni. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anaongea na Mungu, alikuwa na ushirika na yeye, tunaona Mungu alimwangalia huyu mtu akasema amepungukiwa. Ni kweli si kweli? Akasema huyu mtu si vema awe nini peke yake, nitamtafutia nani? Msaidizi wa kufanya nini? Wa kufanana naye. Kwa sababu gani? Adamu na Mungu walikuwa na ushirika. Je, siku moja, hata siku moja Adamu akamwomba Mungu kitu, lakini walikuwa na ushirika na Mungu. Kwa kumbe tunapokuwa na ushirika na Mungu, Mungu anaona changamoto zetu. Kwa tunapoenda kwenye maombi kama ushirika, kwamba Mungu, mimi nataka wewe ujae mwingi ndani yangu, nataka wewe uwe mwingi katika maisha yangu, nataka uwe mwingi katika kila eneo ninalofanya. Mungu anakuwa anafurahi kwamba nipo mwanangu anakuja kwangu, si kwa sababu anahitaji kitu, bali anataka ushirika na mimi. Na kwa sababu hivyo Mungu huwa anaona nia ya mioyo yetu, anaona hitaji letu, na ndio maana kuna umuhimu sana kuomba katika Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mambo yote, hata mahitaji yetu huwa Roho Mtakatifu anayagusia. Sisi tukiomba kwa lugha yetu ya kawaida, hatuwezi tukagusa kila hitaji, lakini Roho Mtakatifu anajua mafumbo ya Mungu, anajua pia mafumbo yetu au mahitaji yetu. Kwa hiyo tunapoomba katika Roho, tukiwa na ushirika katika Roho, Roho Mtakatifu atakuwa anaangalia nini hitaji letu na atatupatia. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukienda katika ile ngwe ya pili ya maana ya maombi, tutakuwa maisha yetu tutakuwa tunapata bila hata kuomba. Ndio itakuwa inatimia andiko la Isaya, kabla ya kuomba amefanyaje? Hii inakuja baada ya ushirika. Ndio kuna mtu akishasoma ile andiko analala tu. Mungu akumbuka lile andiko la Isaya, umesema kabla hatujaomba. Haifanyi hivyo hadi uwe na ushirika naye. Yesu asifiwe sana. Ukiwa na ushirika naye, maana yake atakujibu mahitaji ambayo wewe uko udhani kama yanahitajika kufanya nini, kuyaombea, kwa sababu una ushirika na Mungu. Na kuna faida nyingi ukiwa unafanya maombi kama ushirika na Mungu. Kuna faida ni nyingi sana, kwa sababu Mungu atashughulika sana na mahitaji yako. Kitabu kile cha Yohana sura 15 Nadhani kama mstari wa 5 hivi kama sijakosea, anasema siwaiti tena watumwa, kwa sababu yote niliyosikia kwa Baba nifanye nini? Nimewaambia. Hii inakuja baada ya wewe kuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Tuondoe ile dhana sasa ya kwenda kwa maombi kwa Mungu kwa sababu tunahitaji vitu. Tuiondoe hiyo dhana, tuiweke dhana ya kuja kwenye maombi kwamba tunahitaji ushirika Mungu. Mimi nahitaji ushirika na wewe. Na ukiwa na ushirika na wewe, Biblia inasema Bwana akiwa upande wako ni nani aliye juu yako? Maanake katika kila eneo la maisha yako utakuwa unatoboa kwa sababu Bwana yuko upande wako. Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja, wakati nasoma chuo ilikuwa 2007, kuna rafiki yangu alikuwa ana mchumba. Tuseme tu ndo mchumba, mara bado alikuwa hajamtolea mahali, sio tumuiteje. Huyo rafiki yake wa kike alikuwa jamaa anampenda sana yule kijana, yule binti. Lakini mimi kwa yale mazingira ushe kuomba mtu unamwombea kwamba huyu mtu Mungu saidia asije akaoana na huyu mtu. Yaani mimi nilikuwa naomba Mungu saidia huyu kijana asije akaoana na huyu binti. Kwa sababu moja. Ilikuwa yule binti kipindi hiko hamna mambo haya ya vifurushi. Ukiweka buku imeondoka faster. Pale inapoendelea mbele mbeleni pale, mbele mbele pale inaendelea ikaje Tigo shilingi moja kwa sekunde moja kata wewe. Wale wanakumbuka wa mwaka 2000 bado mlikuwa mnanyonya nyonya mwelewi kitu. Yesu asifiwe. Yule binti alikuwa ukiona missed call yake anataka hela. Sababu jamaa nilikuwa nakaa naye chumba kimoja. Binti akipiga simu, ukiona missed call. Binti akamwambia, hey baby, vipi? Ah, safi. Ah, nimeishiwa vocha. Ah, yana jamaa fast anamtumia. Nimeishiwa hela kutumia. Yaani ukiona simu tu pap, binti anataka hela. Alafu kilikuwa kinachoniuma, ana bipu. Hampigii jamaa. Jamaa ndo anamwekea hela lakini hampigii. Anafanya nini? Anabipu. Akisha bipu jamaa ndo aweke hela. Sasa mimi nilikuwa nanikera kwa sababu yule binti ilikuwa ni mtu wa mahitaji. Ukiona simu ni hitaji, hakuna kingine. Hakuna salamu ni hitaji. Sio kwamba baby nimekumisi. Yaani mimi nilikuwa nakereka, Mungu usaidie hii ndoa usije ukafunga ndoa hii. Hawa watu wasije wakaoana. Kabisa wasije wakaoana. Mimi nilikuwa naomba hivyo. Unajua ukiwa na mtu rafiki yako, tunasema tukiongeza maombi ya ushirika na Mungu, kuna vitu utakuwa unavihitaji. Mungu anaona kabisa hii ni hitaji hii. Kwa na mimi kwa sababu nina ushirika na jamaa na rafiki yangu, nilikuwa naomba kabisa Mungu saidia hao wasije wakafunga ndoa, huyu binti atamsumbua kijana. Na nashukuru Mungu kwa kweli ombi langu lilijibiwa. Kwa sababu walipoenda chuoni, binti huyu alienda chuo fulani, alienda kule chuo fulani, alikuwa piskali kweli. Alipoenda yeye chuo, kuna waziri mmoja akamuona. Kwa waziri akawa anajiweka hapo, jamaa alipogundua kakata hayo mahusiano. Kwa mimi ikawa ombi langu limejibiwa kwamba hawajaoana. Jamaa kuoana naye. Sasa nini ninachotaka kusema? Ninachotaka kusema kwamba sisi kama watu wa Mungu tusiwe kama yule binti. Tunapohitaji kitu kwa Mungu ndio unafunga saba kavu, unafunga tatu kavu. Unahitaji sijui interview, ndio Mungu akiwa anaona missed call, hey, nini tena? Akiangalia mwanangu anataka mume. Missed call kwa nini tena? Mwanangu anataka mke. Haitakiwi tuishi hayo maisha ya kwamba tukiwa na mahitaji ndio hao kwa Mungu. Tuondoe hiyo dhana ya kwenda kwa Mungu kwa sababu tunahitaji kitu. Twende kwa Mungu kwa maombi kwa sababu tunahitaji ushirika na yeye. Haleluya. Na hapo utakapolia ndipo anaposema nitaitika. Mtakapoita nitaitika. Lakini kuna sehemu anasema ndipo mtapolia nami sitaitika. Mtalia lakini yeye atakuwa anacheka. Wewe unalia hapo kumbe kwa kama anagonga tano na malaika, angalia mjinga yule. Anagonga na malaika tano pa. Kwa sababu Hatuna maombi ya kawaida ya ushirika. Kwa hiyo siku ya leo tumekusanyika mahali hapa, tunaenda kumwomba Mungu. Na tunapoenda kumwomba Mungu tunayo mahitaji mengi, lakini mimi nakusisitiza kama kijana wa jimbo hili la Mashariki Kusini kuwa na kawaida ya maombi na Mungu kama ushirika. Usiende kwa ile ya maana ya kwanza kwamba unahitaji kitu kutoka kwa Mungu. Hii faida ya pili, ukienda Mungu, hata kama ukikaa naye na Mungu muda wote, Mungu ataangalia wewe unahitaji fulani, anakupea kwa sababu anaona kabisa huyu kijana tuna mahusiano mazuri mimi na yeye. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuende na hiyo maana ya pili kwamba tunahitaji kuwa na ushirika na Mungu. Tusome hii kitabu cha Korinto wa pili, sura ya pili, wa Korinto wa pili sura 13 mstari wa 14. Wakorinto wa pili 13 mstari wa 14. 13 mstari wa 14. Tusomee hapo.
Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 14 unasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Ushirika. Tukataka kuongelea kuhusu nini? Ushirika. Ushirika ukae na sisi sote siku zote za maisha yetu. Tuwe na ushirika na Mungu, na iwe kawaida ya kwetu sisi wapendwa, tuwe na ushirika na Mungu muda wote. Yesu asifiwe sana. Unakuwaje na Mungu? Unakuwaje na ushirika na Mungu? Unakuwaje na ushirika na Mungu? Jambo la kwanza, kuwa na muda binafsi wa kwako wa kumwomba Mungu. Uwe na muda binafsi wa kumwomba Mungu wa kwako binafsi. Achana na yale makusanyiko ambayo tunakusanyika. Ujue katika kitabu cha Marko nimesahau kinukuu, lakini Biblia inasema kabla ya kupambazuka Yesu alienda alfajiri mapema. Kabla ya kupambazuka Yesu alienda mlimani kwa nini? Kuomba. Ilikuwa ndio ratiba yake, tendensi yake. Nimekwambia Yesu anaenda kuomba si kwamba anahitaji kitu, alikuwa anaenda kwa ajili ya kuonyesha ushirika na nani? Na Mungu. Na tumeona mambo yake yote Yesu, hakuna ambalo lilikuwa linaenda mrama, yote alikuwa amekaa kwenye mstari kwa sababu alikuwa na ushirika na Mungu. Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata siku ile watu 5,000 wamekaa pale, mitume washapaniki, wanaambia njoo wapeni chakula, wamepaniki. Inawezekana hata moyoni inawezekana wamemtusi Yesu, kwa sababu watu ni 5,000 alafu wanamwambia Yesu, anamwambia wapeni nini? Chakula. Wamepaniki, wanaanza kumwangalia kwa uso wa hasira, hivi anajielewa huyu? Wakamwambia sisi kwanza hapa tuna dinari ngapi? Wakasema dinari kama 2 hivi. Yaani kwamba hii haitoshi, hii nini cha watu wote, hii haitoshi. Lakini pia wakagundua pale kuna mikate mingapi? Mikate mingapi iliwepo? Na samaki? Akamwambia leteni hao, afu wakatisheni nini? Mafungu mafungu. Yesu alipoinua ile mikate alisemaje? Au hatujui kusomaga hilo andiko hapa tunatazamana. Maana sifa moja ya kijana ni kwamba amemshinda shetani, alafu neno la Mungu limekaa kwa wingi wapi? Alipoinua vile vitu kwa Mungu alisemaje? Na kushukuru Baba kwa kuwa siku zote wafanya nini? Wanisikia. Aliomba mikate. Aliomba mikate. Baba na kuamuru. Baba, ona watu walivyojaa hapa. Baba, fanya kitu. Fanya kitu Baba. Aliinua akasema Baba nakushukuru kwa kuwa siku zote fanya nini? Anamsikia kwa sababu ana mahusiano ya ushirika. Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu utaomba, tutainua tu mikono, Baba nakushukuru kwa sababu unanijua. Mungu anasema hiki hauna, chukua, hiki hauna, chukua. Kwa sababu ni ushirika. Tutoke kule kwenye kumtafuta Mungu kwa dharura zetu. Kwa siku niliulizaga kwenye status kwamba wewe huwa unaombaga muda gani? Watu walikuwa wanatiririka pale. Wengi, asilimia kubwa wanaomba wanapokuwa na uhitaji. Sasa tutoke katika hiyo hali ya uhitaji, tuje katika hali ya ushirika na Mungu.
Tukiwa na ushirika na Mungu tutakuwa watu ambao hatushikiki. Yesu asifiwe sana. Ndipo atasema nitakuwa adui wa adui zako. Yaani hata utakuwa na vita, hata kuwa huna haja ya kupigana, kwa sababu ataona huyu mteule wangu, kwa nini aonewe? Anasimama mwenyewe vita ili kukupigania. Yesu asifiwe sana. Sasa maombi yetu yanakuwa ni magumu sana kwa sababu hatuna ushirika na Mungu. Hatuna kabisa. Yaani tunaonekana kama yule dada akibipwa anataka vocha, akibipwa anahitaji hela fulani. Ndio ndivyo tulivyo sisi. Sasa piga picha, mimi nimeombea hivyo mahusiano ya wavunjike wasije wakaoana. Yeye Mungu anajisikiaje? Kama tunapotokea mbele zake tu ni kwa ajili ya hitaji. Basi tuwe kama Adamu. Kila jioni baada ya kazi tuna muda na Mungu na fellowship. Kwa hiyo kuwa na muda wako binafsi wa nini? Wa maombi. Yesu asifiwe sana. Sisi wapendwa wengi, hasa vijana, ukiuliza hapa tunajua movie nyingi na tamthilia nyingi zinazoendelea kwenye Azam TV huko, kwenye nini Star Times ambao nao. Ukiuliza hapa wangapi wanajua, sijui mimi sijui sana, sio mwangaliaji sana, lakini kuna picha moja na nikifika nyumbani nakuta wanaiangalia, inaitwa sijui ya Black Castle, sijui ya Black Castle, sijui ya wanauana hivi, kuna wengine wanavaa misalaba mikubwa mikubwa, Alkabla nini Alpasla, Tunajua Alpasla sijui, alafu kuna sasa kuna nasikia zamani kwa navuma sana sio Mama Kimbo, sijui bado ipo saluni, sio Mama Kimbo ipo au nakosea majina mtanisahihisha, lakini nishasikia. Lakini pia kuna kitu wa DSTV wanajua kali, si ndio? Na hata mnipe support au hamna DSTV? Unaweza kukuta naongea sayari nyingine. Yesu asifiwe. Lakini si mnazijua? Si mnazijua? Na kuna wale wanzangu na mimi wapeleketwa mpira, si ndio? Yaani mtu anajua kikosi kizima cha waliosajiliwa sasa wa Simba anajua wa Yanga wanaitana wazee, lakini wazee ndio wana perform. Yesu asifiwe. Mtu atakaa dakika 90 ataongeza, kuna kama zile ukuta zile zinaongeza dakika 30, si ndio? Baadaye zinakuja penalti, mtu yumo. Alafu msikilizie kwenye kuomba. Msikilizie kwenye kuomba, ana dakika 2, akizidisha ni 5. Na waga nasemaga mahali pote, wapendwa wengi wana maombi aina 5 kwa siku. Asubuhi kachelewa kazini au shuleni na mswaki mdomoni. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru. Umenilinda usiku mzima, akitoka pua anaondoka safari. Mchana, asubuhi chai, Baba kwa jina la Yesu bariki chai, ya maombi ya utulivu kabisa. Mchana chakula, Baba bariki hiki chakula kwa jina la Yesu. La tatu hilo, la nne usiku chakula kimeletwa, Baba bariki hiki chakula kwa jina la Yesu. La tano yupo kwenye kitanda, kashusha maneti. Ashaangalia Alkaplus. Kaplus inaitwa nini hiyo? Nitajie tena. Alpasla, ishaangalia Alpasla yake na inaisha kule kama saa 5:05 hivi kasoro. Aishachoka yupo. Baba kwa jina la Yesu anavuta kidogo. Na kushukuru umelinda siku nzima, ila tena kusema amina akumbuki. Alafu mwendo ni ule ule asubuhi ukifika. Kiamka hivyo hivyo. Sasa wewe kuna wenzako wako serious saa 11 alfajiri, si unasikia? Wako serious wanaitana. Saa 7 wanaitana, saa 10 wanaitana, saa 12 wanaitana, saa ngapi? Saa 2 usiku wanaitana. Na Biblia inasema haki usipozidi haki ya Mafarisayo hamtauona ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu ni hapa hapa duniani, msiwaze tu kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu anasema ufalme wako wapi ufanyeje? Uje wapi? Hapa duniani. Mapenzi yako yafanyike hapa duniani. Kwa yale mapenzi, makusudio ya Mungu hapa duniani hatuwezi tukayaona kama sio waombaji. Mapenzi ya Mungu ambayo yanatakiwa ya Mungu inasema katika Yeremia 29, najua mawazo nawazia ninyi. Sasa Biblia tafsiri nyingine inasema anajua mipango alionayo kwa ajili yako, si mipango mibaya. Ile mipango mizuri ile ambayo Mungu anayo inakuja kwetu kama tuna ushirika na yeye, kama Hatuna ushirika na Mungu, maana mipango haiwezi kuja kwetu. Yesu asifiwe sana. Na ndo maana tumesema tumeokoka, sisi ndio tuna kila kitu, ndio kila kitu, lakini hatuna kitu. Lakini wenzetu ambao wanajitahidi sana kufanya ibada, Mungu wao anaonekania kwa sababu wana ushirika. Hebu piga picha ile asubuhi jamani, mtu unatoka unaenda kule. Hiyo si sadaka ya kitoto, lazima Mungu wao pia aangalie. Wengine nyumba zao za ibada ziko mbali, anatoka na umande ule wa alfajiri anaenda. Alafu wewe hapo ndo mpaka unakoroma udelende hadi huku. Yaani ukilala udelende hadi huku. Sasa lazima tuwe na muda binafsi wa maombi sisi kama vijana. Yesu asifiwe sana. Lakini katika hiyo maombi jihakikishie basi hata kwa wiki una ratiba pia ya maombi ya kufunga. Haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo. Mafarisayo walifanyaje? Alipiga kifua akasema mimi si kama huyu. Nafunga mara ngapi kwa juma? Nafunga mara mbili kwa juma. Wapendwa, tusome Biblia, mnitie moyo, maana mniitikii maandiko nayo anzie mwishoni. Napenda niitikiwe. Yesu Mungu akubariki. Mara ngapi jamani? Anapiga kifua, anajitapa, mimi nafunga mara ngapi kwa juma? Mara mbili. Na akasema ninatoa zaka, si ndio? Anasaidia na yatima na wajane, si ndio? Sasa Yesu anatuambia haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, mambo ya kimungu katika maisha yetu hatutayaona. Anasema anafunga mara ngapi? Mara mbili. Haya mpendwa, niambie wiki hii, ripoti ya wiki hii imekaaje? Usikute ndo leo tu maombi haya ya jimbo. Mungu abariki bwana, mmefanya sana. Tunapokutana tunaomba. Na unaona hapa watu wachache hapa. Hawa Mungu awabariki sana kuomba si yani leo kwanza mmejitahidi. Yaani natamani hata kamera iangalie kule. Leo mmekuja wengi kwenye maombi. Issue ya maombi. Yaani kwa nawaza hata tutumie jengo lile kule. Kwa sababu leo tuna huduma ya mtoto hapa, unatumiaga hili kanisa. Lakini kasema jamani, hapana tusijibane. Unaweza kaa kule kwa wachache kweli, ngoja tuje hapa. Kwa hiyo tumejitabiria angalau. Hebu jipigeni makofi. Issue ya maombi si mchezo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umekuja si mchezo. Kwa hiyo anaomba, anafunga mara ngapi? Mara mbili kwa juma. Haya, wewe nipe ripoti yako. Usinijibu, wewe nipe tu ripoti kimoyomoyo. Wiki hii umefunga mara ngapi? Na kunakuta wengine ndo wale wa kumbipu kubipu kama yule binti anajua ana huduma Jumapili ndio anafunga. Unaona? Mtu anajua ana hudumu Jumapili ndio anafanya nini? Anafunga. Lakini tuondoe hiyo dhana jamani. Tuwe kama wiki tunafunga mara zaidi ya Farisayo ni mara ngapi jamani? Mafarisayo wanafunga mara mbili. Kwa hiyo sisi tunapaswa tufunge mara ngapi? Angalau kuanzia ya chini sana mara tatu. Angalau haki yetu isipozidi ya Mafarisayo hatutauona, hatutaurithi. Yaani baraka zile za ulimwengu wa Mungu hapa duniani tutazisikia kwa tochi. Yesu asifiwe. Sasa kama kijana sasa hivi ufungi, una hela, hujaoa, hujaolewa, una biashara, una kazi, alafu unapiga menyu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Alafu Mungu asemi na wewe maana una ushirika. Yesu atusaidie. Nataka tuwe na kiu. Hii kambi ya maombi iliyotupa itupe mwamko sasa. Tunapotoka hapa tuendeleze mifungo ya wenyewe. Yaani usimamiwi na mtu. Unajua leo Jumatatu siku yangu ya kufunga, leo Jumatano siku yangu ya kufunga, Ijumaa ni siku ya kanisa na mimi naingilia humo humo. Unafunga. Lakini unakuta hata siku hizi ya TAG ile ya Ijumaa watu hawafungi. Hapa tukisema tupitishe sensa hapa. Tupitishe? Basi ujipitishie mwenyewe, usinyoshe mkono. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna hali mbaya, hatuna ushirika na Mungu, kwanza hatuna maombi yale ya kumwomba Mungu mahitaji, tumekuwa ni wazima moto. Na siku zote vita inaandaliwa kipindi cha amani. Mwambie mwenzio, vita inaandaliwa kipindi cha amani. Maana yake ili usitumie nguvu kubwa sana ya kupaniki. Unajua ukiwa katika hali ya kupaniki, mawazo mengi yanayokuja yatakupiga. Na vita yote ya shetani huwa anaanzishia wapi? Moyoni. Na Ndio maana anasema tuwe tukiwa na ngao ya imani, ambapo katika hiyo tutazuia mishale yote ya nini? Shetani analeta mishale yake kwenye mawazo. Kwanza utaona mshale kabisa umekuja, mawazo tu anakuja, wewe unaona unaumwa sasa, ugonjwa huu ulimua baba yangu, na wewe unaanza kunyong'onyea, Mungu wangu ndio kuna kufa hivi. Lakini kama uko na nguvu, una imani yako ndo ngao itakinga ile mishale ya kukuua. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuanze kuwa na maombi, funga. Wewe kijana bado una mambo mengi. Kuna muda ambao Biblia inasema utakumbuka. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana. Muda wa ujana unao nguvu ya kufunga funga. Kuna mambo hayatatokea bila kufunga na kuomba. Usisubiri tuombewe na matapeli, ndio utatoa 500,000 na 500,000 wenyewe huna. Mtu anakuambia ili upate muujiza toa 500,000. Na wewe 500,000 huna. Nguvu huna, hata biti huna. Yesu atusaidie vijana. Kwa la kwanza tuwe na muda wetu binafsi wa maombi, lakini tuwe na muda pia wa kufunga. Na jambo la tatu, tujae neno la Mungu kwa wingi, kama kitabu kile cha Galatia sura ya 3:16, kwamba neno la Mungu likae kwa wingi wapi? Ni Galatia au Kolosai? Kolosai 3:16. Neno la wingi lijae kwa wingi, la Mungu lijae kwa wingi sana wapi? Mioyoni mwetu. Na pia Yoshua 1 kuanzia mstari wa 6 pale mpaka 8, kwamba kitabu cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako, kitafakari mchana na usiku. Alafu anasema uangalie kutenda sawasawa na yaliyoandikwa humo ndani. Anasema ndipo utakapoifanikisha nini? Njia yako, na ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo tukijaa neno la Mungu, tukawa tunaomba katika Mungu, hakika mambo yetu yatabadilika sana. Tuangalie mambo, tumalizie mambo ya mwisho, faida za maombi. Faida ya kwanza ni njia, maombi ni njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Ni Mathayo sura 7 mstari wa 8. Ni njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Usipoomba huwezi kupokea vitu kutoka kwa Mungu. Naomba usomee Mathayo sura ya 7 mstari wa 8. Faida ya maombi ni njia ya kupokea vitu kutoka kwa Mungu.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 8 unasema, kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Kila ombayo fanyaje? Kila ombayo fanyaje? Kwa hiyo ili kupokea vitu kutoka kwa Mungu lazima tufanye nini? Tuombe. Sasa tunapokea nini kutoka kwa Mungu? Kuna mambo mengi ya kupokea kwa Mungu. Jambo la kwanza, tunapokea ideas za maendeleo au mawazo ya maendeleo tunayapokea kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo kama uombi, maana yake utakuwa kijana ambaye huna kazi, unalalamika ajira hamna, na kwa sababu uombi huwezi kupokea wazo la kibiashara ambalo Mungu anaweza kukuwekea kinywani nani kwenye nafsi yako ili uweze kutoka kibiashara. Kwa hiyo huwezi kupokea maombi kutoka kwa Mungu, kwa sababu njia ya maombi ndiyo njia ya kupokea vitu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo usipoomba, maanake pia una kiburi. Si unavyo vingi, maana asiyeomba ni anavyo vingi, anavyo vyote. Lakini ni kweli unavyo vyote? Jamani, unavyo vyote? Kwa hiyo tunahitaji kuomba, ni njia mojawapo ya kupokea. Usipoomba huwezi kupokea. Una mke, unataka kuoa, unabidi muombe Mungu akupe. Unapokea kutoka kwa Bwana. Mke mwema kutoka kwa nani? Na kila ombaye ufanye nini? Pokea. Kwa hiyo mke mwema yule anayetoka kwa Bwana huwezi kumpata kama useme mimi nina hela kila kitu, kwa sababu wenye hela pia wanalia kwenye masuala ya mapenzi, si ndio? Cheki mlivyo nichunia. Yesu asifiwe. Kwa ni njia moja hapo kupokea. Faida ya pili ni njia pekee ya kumleta Mungu kushughulika na mambo ya wanadamu. Yakobo sura ya pili mstari wa sura 4 mstari wa pili. Ni njia pekee ya kumleta Mungu kushughulika na mambo ya wanadamu. Yakobo 2:4 sura mstari wa pili.
Nisomee Yakobo 2 mstari wa 4 mstari wa pili.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 unasema, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Kwa kuwa hatufanyi nini? Hatuombi. Hatuwezi kupata hivyo vitu kwa sababu hatuombi. Na tunapoomba ndio njia pekee ya Mungu kumleta aje ashughulike na mambo ya wanadamu. Faida nyingine ambayo tutasoma kitabu kile cha Samueli 1, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 utanisomea faida hii nitaisemea sasa. Maombi ni njia ya kufungua moyo wako wazi mbele za Mungu ili Mungu ayaone yaliyo moyoni yanayokusumbua au unayoyahitaji. Faida nyingine, unafungua moyo wako wazi mbele za Mungu ili Mungu ayaone yaliyo moyoni yanayokusumbua na unayoyahitaji. Somea Samueli wa kwanza sura ya kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 unasema, Hana akajibu akasema, hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo,
Ndio. Ila
ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Amemimina, amejiweka wazi mbele za nani? Za Bwana. Alipojiweka wazi, Mungu akaona hitaji lake la mtoto. Alimpa mtoto akumpa. Kwa hiyo unapokuwa na maombi ndio njia ya kujiweka wazi mbele za nani? Mbele za Bwana, ili Mungu aone tatizo lako na alishughulikie. Kuna wengine matatizo yao bwana hapa ni masturbation. Vijana wa kiume wapo makanisani lakini wanajichua. Unapoomba unamwambia Mungu, mimi najichua, nisaidie nitoke hii siwezi. Na Mungu anaona unaweka wazi moyo wako kwa Mungu. Kuna watu wengine wana changamoto mbalimbali. Nilikuwa nasikiza mfano mmoja nikacheka sana. Wazee wa kanisa wamekutanika wanajadili changamoto zao. Mzee mmoja akasema, bwana, tuelezane na changamoto zetu tuweze kuombeana. Nikamwambia, bwana, mimi changamoto yangu kubwa sana ni huwa bwana ninavyohesabu sadaka bwana huwa nachukua sadaka. Yule pia akasema, bwana, mimi changamoto yangu sana mimi kutoka na wasichana. Unajua hata yule soloist yule wa kwaya yetu yule nishatoka naye. Yule watatu akawa analia. Niambia, wewe unalia nini? Sasa mimi changamoto yangu moja, yote ndio yasikia siwezi kuyavumilia. Changamoto yake hawezi kufanyaje? Kuivumilia, lazima tu atasema yale. Yale yote ambayo umeongea yale. Atasema. Sasa tofauti na Mungu, unapoweka wazi mbele za Mungu mambo yako, Mungu hawezi kusema, hawezi kukuta kwa yoyote. Yesu asifiwe sana. So unakuta kuna watu wana vifungo vingi ambavyo vimewakamata kuomba waombi, wanashindwa kabisa, wako yani sasa wanashindwa kujiweka wazi kwa Mungu. Jiweke wazi, ndipo ambapo Mungu ataona kwamba unahitaji fulani ili uweze kukusaidia. Yesu asifiwe sana. Faida nyingine, maombi yanabatilisha mabaya yaliyokusudiwa. Matendo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Na tutasoma Esther sura 4:11 mpaka 17. Matendo 12:1 mpaka 14 utaandika tu, lakini tutasoma Esther sura ya 4:11 mpaka 17. Nisomea haraka haraka sababu muda wetu umekimbia, ili tuingie katika mambo yetu ya maombi. Esther sura ya 4:11 mpaka 17.
Esther sura ya 4, kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 11 nitaanza, unasema, watu watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani Wala hakuitwa.
Esther, kitabu cha Esther, sio Esther.
Kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Soma 17.
17 unasema, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Yesu asifiwe. Kwa ufupi nitaelezea haraka haraka hii habari ya Esther. Taifa la Israeli lilikuwa limeandikiwa kwamba lote liuawe kutokana na mtu anaitwa nani yule jamani? Alikuwa anaitwa nani? Mordekai si nani, ni tuseme mjomba wake Esther, si ndio? Sasa yule Haman, Namani, Haman. Haman. Namani ni upi? Wa ukoma. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia nani? Haman. Haman alikuwa na bifu zake tu, anataka aabudiwe. Alikuwa kuna mtu ambaye anamjua Mungu, alikuwa amsujudii kwa sababu anamjua Mungu. Na jamaa kwa sababu alikuwa anapenda kuabudiwa, akachonganisha wana wa Israeli kwamba Waisraeli wote wafanye nini? Wauawe. Sasa Esther alikuwa ndo malkia, kipindi kile amewekwa malkia pale, ili ndio sababu inayokuja kwamba aje aokoe kizazi. Yesu asifiwe. Maana unapopewa nafasi usikae tu kwa sababu umekaa. Umepewa nafasi ili usaidie za kanisa, kama ni mtu wa serikali umepata udiwani na nini, upo pale kwa ajili ya kusaidia kanisa. Umepata ubunge, upo pale kwa ajili ya kusaidia ajenda ya nini? Ya Mungu. Una kazi sijui nini, upo kwa ajili ya ajenda ya Mungu. Tukiwa binafsi tuko kwa ajili ya maisha yetu, tutapigwa. Tubadilishe ajenda zetu tuko makazini huko. Haleluya. Haleluya. Tubadilishe ajenda, usiende kwa ajili ya familia yako, umewekwa kwa ajili ya Mungu. Sasa angalia kusudi la Mungu kwenye position au nafasi hiyo ni nini? Esther alipokaa pale, wameshaandikiwa na mfalme alipopitishiwa hila akawa amegonga na muhuri. Kipindi kile ukigonga muhuri hakuna mtu wa kufanya nini? Wa kuzuia, manake hiyo ilishapita sheria, kama kufa wanatakiwa wafe. Kwa hiyo taifa la Israeli lilikuwa limeandikiwa liuawe kwa siku moja mwezi wa 12. Na walipoandikiwa vile, Mordekai sasa akamwambia Esther, kuna hali tete huku. Esther akaanza kujibabu, unajua mimi yani na siku kama 30 sijaingia kwa nani? Kwa mfalme. Muda mrefu sijaonana naye mfalme. Hili sasa mimi nitawezaje kwenda kule? Na ukienda kule kinyume na utaratibu unafanya nini? Unauawa. Labda kwamba upate neema, kibali kwa mfalme, kunyoshe fimbo yake, ndio utafanya nini? Utapita uende, lakini hapo ni kufa. La sivyo ni kufa. Sasa mnataka mimi nife? Wakamwambia, wewe usipofanya tunayokuambia, nyumba ya baba yako itauawa. Lakini usizani kwamba wewe utapona kwa sababu upo wapi? Ikulu. Na wewe pia ni Myahudi. Wewe ni Myahudi. Sasa usione kwamba mwenzako mahali mtete huku unajiona kwa sababu wewe na Myahudi utauawa tu. Na mfalme akishatia saini ataambiwa na yule pia ni Myahudi. Itakuwaje mke wangu tayari usheka saini? Kwa hiyo hazibadiliki, lazima auawe. Kwa hiyo ndo alivyoambiwa hivyo ndo akili ikamshtuka kwamba sijakaa hapa kwa ajili ya mimi niwe malkia, niwe nakula vizuri, niwe nalindwa. Kumbe nimewekwa hapa kwa ajili ya nini? Ya kuokoa taifa. Na ndipo ambapo Esther akamwambia sasa, jamani, kawapelekeni taarifa Mordekai, mimi nitafunga siku 3 na vijakazi wangu, na nyinyi fungeni kwa mniombee. Kwa hiyo wakaomba, yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa taifa la Israeli lote liuawe kwa siku moja yalibatilishwa kupitia nini? Maombi. Sasa jamani, tunaishi katika familia zetu hizi za Kiafrika. Unaweza kukuta wewe ndo wa kwanza kuokoka. Lakini tunajua makabila yetu jamani, si unajua mambo wanavyoenda vijijini huko kutoa makafara nini, jina lako linatajwa hata kama uendi. Ndio si una familia. Wakienda wakimwaga mbege pale, wale wa Mchagani kule wakimwaga mbege, sio wakachinja na ng'ombe kwenye kaburi, sio wanafanya nini, wanataja majina yote ya familia kwamba miungu ilinde nini Sasa ukoko upo kinyume na miungu yao, itakuacha ufanikiwe? Kuna mifamilia mingine ishaambiwa, waishajiwekea, yani kwa sababu uko wanatafuta ulinzi zamani huko walindwe. Familia kwa ili upate ulinzi kutoka kwa miungu yetu, mizimu yetu, lazima mfanye moja mbili tatu. Kuna familia zingine hazitakiwi kabisa kushika hela zaidi ya 100,000. Jamani, sawa sawa. Kuna wengine wameshaandikiwa kwamba marufuku kupata mtoto. Kuna wengine kabla ya ndoa lazima wazae watoto wawili watatu ndio waolewe. Kuna wengine tayari imesha hayo mambo yameandikwa hapo katika familia yenu. Unaweza ukaangalia hata wewe mwenyewe. Kuna wengine hutakiwi kufika chuo kikuu. Yaani ishapigwa mstari, yani yameshafanya nini? Yameandikwa kwamba huyu mtu hapa hafuki. Sasa ndugu yangu, ushaandikiwa uolewi, alafu uombi. Upo tu kwenye Alkapasla, naisahau jina kila mara. Alpasla. Upo tu unaangalia pale, umemchinja, Upo, waisha kuandikia huko uolewi. Wewe upo tu unaangalia. Unacheki movie tu. Hautamiliki la milioni 3 kijana, upo tunaangalia nani mpira. Manchester, sijui nani, Bundesliga huko. Yanga sio kafanyaje. Unakaa tu, mwenzako anafurahia tu kwa sababu na umri unazidi kwenda. Maombi faida yake sasa inabatilisha yote yaliyokusudiwa. Hata kama kuna jambo lolote lililoandikwa kwako kupitia maombi ya kujidhabihu, huwa yanaahirishwa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa wewe uombi, umekaa tu. Kwa hiyo faida mojawapo ni hiyo, inahairisha mambo ambayo yalikusudiwa mabaya katika maisha yako. Jambo jingine, maombi yanasaidia kuepusha mabaya usiyoyajua. Zaburi 32:6. Zaburi 32:6. Nisome haraka haraka Zaburi 32:6. Kuepusha mabaya yaliyokusudiwa kwako. Soma Zaburi 32:6.
Zaburi 32 mstari wa 6 unasema, kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye.
Maji makuu yafurikapo au matatizo yanapofurika, machangamoto hayatakupata wewe, kwa sababu anasema mtaua anafanya nini? Aombe. Anakuja baada ya wewe kufanya nini? Kuomba. Yale mabaya ambayo yapo hayatakupata, si ndio? Si ndio wapendwa? Haya yote yanakuja baada ya kuomba. Jambo la mwisho ambalo tutaangalia faida ya maombi, zinatupa tabia za kiungu. Maombi yanatupatia sisi tabia za kiungu. Kitabu kile cha Kutoka 34:35. Kutoka 34:35, nasomea kwa haraka haraka. Kutoka 34:35, Kutoka 34:35, Kutoka 34:35. Somea kwa haraka haraka tumalize, tuingie katika Mungu ya kwanza.
Kutoka sura ya 34 mstari wa 35 unasema, wana wa Israeli wakauona uso wa Musa, ya kuwa ngozi ya uso wake Musa iling'aa, naye Musa akautia utaji juu ya uso wake tena, hata alipoingia kusema naye.
35. Ndio. Iling'aa.
Amen.
Asante. Yesu asifiwe. Huyu ni Musa ambaye alikuwa ameenda kupokea zile mbao au sheria 10 za Mungu alizopewa au amri 10 za Mungu, alikuwa ameziandika katika vibao vile. Sasa kule alikuwa amekaa siku ngapi wapendwa wanaojua? Siku ngapi? Alafu kule alikuwa hali wala kunywa. Naamini hilo. Kwa sababu alipoenda juu, mwanafunzi wake yule mshirika alimwacha chini kidogo. Akaenda mwenyewe. Anaitwa nani yule? Anaitwa nani? So Haruni. So Haruni. Bora mmekomaa. Ni Yoshua. Yesu asifiwe. Alipoenda kule kwa siku 40, kwa sababu aliposhuka ndo akakutana na nani? Yoshua akashuka naye. Kwa hiyo alimwacha somewhere. Sasa sisi na Yoshua naye alifunga. Lakini tuje kwenye issue ya nani? Ya Musa. Musa alikuwa amekaa na Mungu siku 40 hali wala kunywa.
Anapewa amri zile za Mungu, anaziandika, anapewa mambo kadha wa kadha mpaka anashuka kule chini. Tayari Musa alikuwa anafanana na Mungu. Uso wake ulikuwa unang'aa kiasi kwamba Biblia inasema hakuna aliyemwona mwanadamu akaishi. Alimuona Mungu akaishi. Musa amekuja pale na sura ya uungu kabisa. Wakuwa wanamwangalia anang'aa, wanashindwa hata kumtazama kwa sababu alikaa na Mungu muda mrefu. Ilibidi achukue nani akajifunika, tuita utaji au tuite nini? Leo tutahitaji ili tueleweke. Waislamu tunajua wanavaga kanzu na wanakuwa na kitambaa kingine wanakiweka. Sasa alitumia kujifunika. Kitambaa kingine alijifunika hapa ili kwamba waweze kuongea na Musa, kwa sababu wameshindwa kumtazama, kwa sababu alikuwa na tabia za nani? Za Mungu. Yesu atusaidie sana. Sasa kumbe maombi ya muda mrefu na kukaa na Mungu yanatusaidia sisi kupata uungu. Yaani tabia za kiungu zinaambukizwa kwetu. Na ndio maana ukiona kijana yoyote katika kanisa anasalandia wadada, sasa yeye anawashwa muda wote, uwe na hakika huyo mtu haombi. Mtu atakwambia mimi tamaa zimenizidi, sasa mimi nikiwashwa au sina mume au sina mke nafanyaje? Unapokuwa muombaji kabisa, uungu wanadamu unakufa ndani yako, unazaliwa uungu. Hatukwambii hivyo kwa sababu eti sisi tumeshaoa, na sisi tumepitia ujanani bwana. Kwani ilitokea tu ujanani pa tumekamata mke? Hamna. Tamaa zinakuwepo, lakini tamaa zinakufaje kama unaziua katika maombi? Ukikaa muda mrefu kwenye maombi, huwezi ukasikia mwili ukawa na nguvu kuliko roho yako. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi, inawezekana una tamaa sana, una tamaa ya fedha, pita, una tamaa ya wanawake, wanaume, unashindwa kujizuia. Anza tabia kuwa muombaji, tabia za kiungu zitazaliwa ndani yako. Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema bwana, haiwezekani kukaa kijana mpaka unakuja kuoa, haiwezekani. Haiwezekani bwana, sisi wanadamu bwana tunakula protini sana, zinajaa. Wewe kichwa maji uombi. Anza kuomba kijana. Hataki. Anza kuomba kijana. Kwa sababu hiyo unapoomba tabia za kiungu zinaibuka ndani yako. Automatically kama ulikuwa huwezi kushuhudia utaanza kushuhudia. Automatically kama ulikuwa huwezi kusoma neno la Mungu utasoma neno la Mungu, kwa sababu unataka ujaze uungu ndani yako. Na sisi tumeitwa ndinyi nini? Miungu. Kwa sisi ni miungu midogo midogo. Badala ya Mungu sisi ndo tunafuata. Maana yake inatakiwa tuitishie dunia iweze kututii sisi. Sasa kama hatuombi, tabia za Mungu haziwezi kuonekana ndani yetu, na wewe mwenyewe pia utakuwa katika hali mbaya ya kuonyesha tabia za nini? Za kibinadamu. Na huwa hatujitahidi kuwa watakatifu, huwa tunawezeshwa na Mungu kupitia kwenye maombi, kwamba uweze kusimama katika utakatifu. Ukisema ujitahidi, mimi nakumbuka nilikuwa kwenye dini yangu kila juma ngapi naenda kuungama, naungama ile juma ngapi fresh, nikitoka mambo super. Lakini mzee juma nikivuka Jumatano issue Jumamosi tena inabidi niende nikaungame. Sasa kujitaidia, hamna yoyote anayejitahidi akaweza, ni kupitia maombi. Tunapofunga mwili unafanya nini? Unakufa na roho inakuwa na nguvu. Sasa nisoma status ya mtu mmoja nilifurahi sana. Kila siku unahitaji ufanye mazoezi katika vitu vitatu. Mwili wako unatakiwa upate ufanye mazoezi. Sasa Biblia imesema mazoezi inafaa kwa mwili, kwa afya, si ndio? Fanya mazoezi kwa ajili ya mwili wako, kwa sababu mwili wewe umeundwa na vitu vingapi? Vitatu, na nafsi, roho na mwili. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi ya nini? Ya mwili, ili mwili wako uwe vizuri. Lakini pia unatakiwa nafsi uilishe neno la Mungu, ndio, ili iweze kuwa na nini? Na nguvu. Roho yako uilishe kila siku neno, nafsi kila siku uilishe habari njema, kwa sababu imekamata maamuzi. Chochote unachosikia kibaya kimekamatwa na nafsi. Kwa hiyo nafsi pia inatakiwa ilishwe habari sahihi. Na ukiwa na hivyo vitu vitatu unavilisha kila siku, utakuwa ni mtu ambaye haushikiki. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tumekuja leo kwenye maombi, kambi ya maombi.
Tupe hiyo uamsho tunapotoka hapa, tusiwe sasa watu wa makambi tu, tuwe tunaendeleza makambi yetu wenyewe nyumbani. Na ikiwa kila kijana atakuwa na ratiba yake, huyu anafunga Jumatano, huyu anafunga Jumanne, unakuta wiki nzima imejaa mnaomba, tunaomba. Yaani tutakuwa watu ambao hatushikiki na maombi ambayo yatakiwa yajibiwe kwa wakati, Mungu angekuwa anayaachia tu kama maji, lakini mambo yamekuwa magumu, tumekuwa watu wa zimamoto. Unaona tuna tatizo kubwa, ndio unakumbuka Mungu kumbe yupo. Unaona hospitali mambo yameshindikana, unasema kumbe Mungu yupo. Unaanza kumtafuta, unafunga, unaomba. Hiyo itakuwa inogi sana kama ukiwa kila siku na mahusiano na Mungu. Maana ya pili ile ya maombi kwamba ni ushirika. Tukiwa na ushirika na Mungu, maisha yetu yatakuwa ni salama sana. Huko katika nani matawi yetu, katika section zetu, katika jimbo letu, uamsho mkubwa utaibuka kama sisi tutakuwa waombaji, tukaanza kuachana vitu vya kipuuzi ambavyo havijengi. Tunaita vya kipuuzi kwa sababu tangu uangalie mpira wewe imekupatia shilingi ngapi? Sana sana unaenda unatoa hela. Wale wa vingamuzi mnaenda mnanunua sasa hivi 28,000 wa Azam, kwa wale wa bado sijasema DStv, sio unalipia ili uone mipira yote ni kama 68 hivi. Nani ana DStv? Nitie ni 68? 65. Unalipa kwa mwezi mzima 65. Usishangae mwenye Star Time ambao ushazoea kulipa vingapi. Kuna watu wanalipa 65 kwa mwezi. Na wanachoangalia vinawaharibu wenyewe. Kwa sababu anaangalia mpira unakusaidia nini? Unakupa hela. Lakini kuna wenzako wanacheza mpira, wafungwe wasifungwe, hela wanapokea, si ndio? Wanaingiza hela. Alafu unakuta umedunda hata ibadani. Kuna watu wengine mpira unaenda hadi saa 9 usiku. Kwa hiyo Jumamosi ndio Jumapili naamkia, aamki aje ibadani kwa sababu alikuwa anaangalia nini? Mpira. Wenzako wameingiza hela, au unakuta na kufungwa kafungwa. Kachukia. Kuna wengine wasikia hadi wanauana. Lakini kwa nini usibadilishe sasa ile dakika 90, ongeza 30 za maombi, dakika ngapi hizo? Ukawa umemuomba, hivi utakuwa unashikika kweli wewe? Utakuwa unashikika. Kwa Mungu atusaidie. Tumeona hizi faida zitupe motisha wa kuwa, ili kambi litupe motisha ya kuendelea kuwa watu wa maombi, kuwa watu wa maombi, kuwa watu wa maombi. Tusiende kwa Mungu kwa sababu tunahitaji kitu. Mimi Mungu alinifundisha hiko kitu kitambo. Na nikasema Mungu nisaidie. Sasa nishajiwekea tu ratiba yangu kwamba mimi kila kwa wiki lazima na mifungo yangu ya siku 3, lazima kwa wiki, lazima, kwa sababu nishazoea. Na siku ikitokea tu hata najipa sababu moyoni kunauma kwamba wewe uende tu kwa Mungu, mbele za Mungu sababu unahitaji. Tujizoeshe tu kwamba tusiwe tuna mahitaji tu, tunafunga kwa sababu tunahitaji mahusiano na Mungu. Tunafunga kwa sababu Mungu tunataka awe na sisi. Kwa tukiwa Mungu akishaona hivyo, na sio kwamba tunaenda mara moja tunaacha, jizoeze. Hapo mwanzoni utaona tu Mungu amekaa kimya, lakini kuna muda Mungu atakuwa anapigana na wewe, anakupigania hata wewe mwenyewe unashangaa kwamba hii mwenyewe nisingetoboa. Hii ni mkono wa Mungu. Unaona kabisa hapa Mungu kanivusha, sio mimi, kwa sababu ya maombi. Kwa hiyo tusimame tunapoenda kumwomba Mungu atupe neema ya sisi kuwa sasa na watu wa maombi ya ushirika, sio wa maombi ya mahitaji yetu. Tuwe watu wa ushirika. Jambo la kwanza, tuwe tukamsihi Mungu. Tuenda kuomba toba mbele zake, mwambie Mungu aturehemu, atusamehe kwa kuwa tumeenda mbele zake sisi kama tunaenda kwa ajili ya mahitaji, hatujaenda kama ushirika na yeye. Na ndio maana mambo mengi yamekuwa magumu kwetu kwa sababu hatuna ushirika na Mungu, bali tunahitaji vitu tu kutoka kwetu. Wewe unajua umekaa katika familia na baba yako unamjua, mama yako unamjua, ukiwa mdogo baba yako uko unamwambia baba, mimi sasa hivi nataka kula, wao uko unamwambia, lakini unakuta chakula tayari mezani kiko tayari, kwa sababu baba yako anajua unahitaji chakula, mama yako anajua unahitaji chakula. Kwa nini anajua? Kwa sababu mna maushirika na baba yako na mama yako. Ndivyo hivyo na Mungu wetu, tunapokuwa na ushirika hatutahitaji tena kuomba vyovyote, itakuwa anatupatia kwa sababu sisi tuna mahusiano na yeye kwamba yeye ni baba yetu, atatupatia vile tunavyovihitaji. Kwa hiyo tukamwombe Mungu, tunaomba rehema, utusamehe. Omba toba, mwambie Mungu leo nageuka, unipe neema sasa ya kuwa mtu muombaji. Tu tunaamka usiku wa manane tunaomba, Tuwe watu waombaji. Kama huyu section ya Vikindu inaomba, kuna mtu anaamka saa 8 anaomba, section ya Yombo kuna mtu ameamka saa 8 anaomba, section sijui ya Forest kuna mtu ameamka, yani maana yake anga lote inakuwa inashambuliwa, shetani hawezi akatulia, na mipango yote iliyokusudiwa labda ya ajali inakuwa unaiharibu kwa sababu tayari umeshaliteka anga, lakini wewe usiku umelala kwa sababu umetoka kuangalia movie umechoka, umetoka kuangalia sijui mpira umechoka. Tuamke sasa kama jimbo la Mashariki Kusini, tuanze kuomba. Kila mtu, yani itakuwa anga limetekwa na mambo yatakuwa yanaenda vizuri. Yesu asifiwe sana. Mwakani tunao uchaguzi mwaka 2025, tunahitaji Mungu asimamishe mtu wake, na Mungu mwaka 2025 anakwenda kutushangaza kwa jina la Yesu. Mungu, noti haya maneno, Mungu anakwenda kutushangaza na utanipigia simu. Noti hii siku tarehe ngapi leo? 7. Mwaka 2020 ngapi? 25. Mungu anaenda kutushangaza na kuanzia nafasi za juu huko. Haleluya. Sasa lazima tutakao tuombe. Tusipoomba Mungu hawezi kaleta mtu wake. Unaona Magufuli amekuja, amefanya vitu vingi sana. Watu wengi sasa hivi wanamlilia Magufuli, si ndio? Sasa Mungu atamleta mtu zaidi ya Magufuli. Na mtaki kushangilia, mngeshangilia kwa sababu anamleta mtu zaidi ya Magufuli. Yesu asifiwe sana. Hii inakuja baada ya sisi tukiingia kuomba. Sasa tuombi, kwa hiyo tutaacha mambo ya kishetani yafanye kazi. Tukao tuombe ili tusimamishe vitu vyetu ambavyo vinatakiwa vinani. Kwa hiyo tumuombe Mungu kama kanisa, hatujasimama katika zamu zetu, hatujaomba. Kwa tumuombe Mungu aturehemu, kwa sababu tumeacha mambo yameenda vibaya kwa taifa letu, tumeacha, tumekuwa kama walinzi, hatuombei rais, hatufanyi vitu vinavyopaswa, mambo yameenda shagabanga. Lakini pia katika section zetu kuna mambo mengi hatujatimizi kwa sababu hatuna maombi. Tumekuwa na maombi kama matukio, baadaye tufanye maombi kama lifestyle, ndio yawe maisha yetu. Tuombe Mungu aturehemu. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendo.